Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana Muhammadan rasulullah nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja tena na darsa muhimu sana linalosema usiingie nyumba mpya kabla ya kufanya dua hii, kabla ya kufanya haya. Ndugu zangu, kwa nini tuseme usiingie nyumba mpya kabla ya kuyafanya haya? Hapa kuna vitu lazima tuelezane na tuwekane sawa. Kuna baadhi ya watu wanajenga majumba, yako majumba yanamalizika baada ya muda mfupi na yako majumba yanamalizika baada ya muda mrefu sana. Kwa mfano, mwingine anaweza kaanza ujenzi mwaka huu, basi huo ujenzi ukaenda takriban mwaka mzima, nyumba haijaisha. Mwingine mwenye uwezo wake anaweza akajenga nyumba ndani ya mwezi mmoja ama ndani ya miezi miwili. Kwa kila mtu inatofautiana na hali yake, uwezo wake na mazingira yake. Kwa nini tuseme kwamba usiingie kwanza, fanya haya? Kuna viumbe wasioonekana wanaitwa majini au mashaitani kwa lugha nyingine. Majini kuna maeneo mbalimbali ambayo wao wanaishi. Wako wanaoishi baharini, wako wanaoishi kwenye miti mikubwa, wako wanaoishi katika majabari na maeneo mengine mengi, lakini wapo wanaoishi katika majumba haya tunayoishi sisi. Na bahati mbaya sana, nyumba ile ambayo imejengwa imekaa muda mrefu, alafu watu hawahamii mle ndani. Nyumba hizi mara nyingi sana viumbe hawa wanakwenda wanakuwa wanaishi katika zile nyumba mle, wanakaa katika zile nyumba zile. Kwa hiyo unaweza ukahamia katika ile nyumba, kumbe ukakutana na mazingira kama haya. Na hapa tuelewane kitu kimoja, haina maana kwamba ni mtu lazima afanye hivi ambavyo ninavyosema, afanye dua hii. Hapana, anaweza akaingia hata kama asifanye dua yote ile, na wala hakuna dhambi na wala hakuna chochote, anaweza akaingia tu, lakini inapendeza kwa tahadhari, basi afanye hivi ili aingie katika hali ya salama na amani. Hii ndo maana yangu Sheikh. Isije mtu akasema kwamba wapi tumelazimishwa tufanye hivyo. Hapana, tunasema hivi kutokana na mazingira ya hawa viumbe ambao wasioonekana, wanaishi katika yale majumba yasiyoisha, wanaishi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nyumba umejenga na imekaa muda mrefu hujahamia, basi wale mara nyingi wanakuwa wanahamia na wanakaa katika ile nyumba. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Wako baadhi ya watu wamejenga majumba, kipindi kile wanahamia katika ile majumba, majumba yakawa hayakaliki, majumba yakawa na maajabu ndani, wanasikia sauti za ajabu mle ndani. Muda mwingine unasikia watu kama watu wanafua, lakini hakuna anayefua. Muda mwingine wasikia unaitwa, kumbe hakuna anayekuita. Muda mwingine usiku unasikia kabisa mtu anatembea akasema cha cha cha, unajiuliza huyo nani anatembea saa hizi? Lakini ukiwasha taa kutoka nje hakuna anayetembea shekhe. Vitu vya ajabu ajabu ajabu. Kwa hiyo wakati mnahamia katika ile nyumba, kuna vitu mliviacha mkuvifanya. Laiti kama mngevifanya hivi vitu, basi mngewafukuza wale ambao wamo mle ndani katika ile nyumba. Kwa hiyo tunazungumza hivi kwa faida yako wewe mwenyewe. Utakayehamia katika nyumba mpya, basi yafanye haya ili kuondosha hali kama hiyo. Wapo watu wengi sana wameathirika katika hali kama hizo. Yuko mtu leo kajenga nyumba ya milioni 400, lakini wallahi lazima amelala siku 5 tu, ile nyumba amekimbia, haitaki tena, na hivi sasa anaiuza. Anasema muda mwingine kuna mtu anamjia kabisa hivi, anamuona kabisa mtu hivyo, baadaye anapotea. Mauza uza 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 uza. Sasa haya ukianza kuingia, basi fanya utaratibu huu, wallahi lazim hiyo hali inakuwa inaondoka na utaishi katika nyumba yako katika hali ya salama na amani. Ndugu yangu, chukua karatasi yako sasa na peni ili nianze kukutajia nini ukifanye unapohamia katika nyumba yako ambayo ni mpya, umejenga kwa gharama, basi nini ukifanye ili uweze kuishi katika hali ya amani na salama katika nyumba yako. Na hii inayokuambia usipuuze, ndugu yangu, Nenda kaifanyie kazi, wallahi lazima utaona maajabu yake. Na hii si katika nyumba tu, hata wale wafanya biashara. Mfano umekodi fremu mpya sehemu, umetaka kwenda kuweka biashara yako, basi kabla kuweka, hebu jitahidi fanya kwanza dua hii. Umekodi sehemu ubao wako wa genge, ubao wako kuuza samaki, shida nini, kabla hujaanza biashara yako, hebu fanya utaratibu huu. Wallahi unafukuza vile vitu vibaya, unafukuza sihiri, unafukuza mashaitani, unatia baraka pale wewe unapoanza kwenda kuanza biashara yako. Hii ni muhimu na ni mujarabu sana, nenda kaifanye. Kwa tunaelekezana hizi, tunafundishana hizi ili kila mmoja wetu apate taaluma hii, aweze kuyafanya majambo haya yeye mwenyewe. Japo tukieleza hivi kuna baadhi ya watu wana comment kwamba Sheikh, mbona maelezo mengi, hebu nenda katika pointi. Tunatoa maelezo haya ili wewe uelewe zaidi nini kinachoendelea au nini kinakuja baada ya haya. Ndio maana tunatolea maelezo kwanza, kisha baada ya hapo tunakwambia kitu gani ambacho kwamba wewe unaweza kukifanya katika mazingira na hali kama hiyo kwa mtu ambaye atakayehamia katika nyumba ambayo ni mpya. Sasa twende katika pointi muhimu sasa unapohamia katika nyumba mpya. Jambo la kwanza kabisa, isomwe suratu Al-Baqara katika ile nyumba. Itasomwa suratul Baqara kwa sauti. Isomwe suratul Baqara kwa sauti. Baada ya hapo itasomwa suratul Fatiha mara saba nayo kwa sauti. Isomwe surati Baqara kwa sauti, isomwe suratul Baqara kwa sauti alafu mara saba, surati Fatiha mara saba. Suratul Baqara utasoma hata mara moja kwa sauti, alafu suratul Fatiha utaisoma kwa sauti lakini mara saba. Baada hapo utasoma mara saba Ayatul Kursiyu, utaisoma mara saba kwa sauti. Ukimaliza kuisoma Ayatul Kursiyu kwa sauti, utaisoma ile dua Nabiullahi Nuhu alayhi salam, Yunus alayhi salam. Utasoma dua ile kipindi kile Yunus alayhi salam baada kutoka katika ule mtihani wake na anaingia katika makazi mapya katika mji mpya, basi alisoma dua hii ambayo amefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambiwa waqul rabbi anzilni munzila waqul rabbi anzilni munzila mubarakan wa anta khairul munzilin. Waqul rabbi anzilni munzila mubaraka wa anta khairul munzilin. Utaisoma aya hii mara saba. Waqul rabbi anzilni munzila mubaraka wa anta khairul munzilin. Utaisoma mara saba, alafu utamalizia kusema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Baada ya kusoma qul rabbi, lakini wewe usome qul rabbi, utaanza rabbi anzilni munzila mubaraka, munzila mubaraka wa anta khairul munzilin. Baada hapo utasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Utamalizia hapo. Na ukishamaliza kusoma surati al-Fatiha mara saba, ukamaliza kusoma surati Nur mara moja, surati al-Baqara mara saba, surati Nur mara moja, surati al-Baqara mara moja, Ayatul Kursi mara saba, utasoma hii rabbi anzilni munzila mubaraka wa anta khairul munzilin mara saba, alafu utasoma a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa mara moja. Ukimaliza utaratibu huu wa dua hii, baada ya hapo, jambo la mwisho kabisa, itapendeza, si lazima, itapendeza utoe sadaka. Unaweza ukapika hata chakula kaalika watu pale wakala, ama ukatafuta watu wa hali ya chini wale ukawaalika wakala chakula, si mbaya. Au la, ukachinja hata mnyama, ule mnyama ukamgawa nyama yake ukatoa sadaka, si mbaya katika hilo, kipindi ambacho unahamia katika nyumba ambayo ni mpya. Kwa hiyo tumeeleza hii leo, inshallah yashike yafanye kazi, alafu utaona faida yake na utaona maajabu yake kipindi ambacho unahamia katika nyumba na ukafanya haya ambayo tumeyaelekeza. Inshallah, kwa wale wenye maswali ya private watumie namba hii ya 0740 50 34 mwisho 54. Tuma SMS yako ya kawaida ama SMS katika WhatsApp, lakini katika WhatsApp inakuwa rahisi kujibiwa kuliko katika SMS ya kawaida, zinakuwa ni nyingi sana. Natuma swali lako, inshallah utalijibu swali lako hilo ambalo kwamba labda wewe inakutatiza au kuna sehemu hujaelewa vizuri, maana comment zinakuwa nyingi na zingine unazijibu, zingine inakuwa unakosa kuzijibu. Kwa hiyo inshallah tuyafanyie kazi haya ili Mwenyezi Mungu atie hidayah katika Majumba yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.